Nguvu ya damu ya hedhi ya mwanamke ni kubwa sana. Damu ya hedhi ndiyo inayomuumba binadamu kuanzia akiwa yai mpaka miezi 9 anakuwa kiumbe kamili, anakuwa binadamu kamili, anakuwa mtoto kamili. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Siku moja iliyopita kuna mtu alinipigia simu akaniambia yeye ana mizigo pale dukani kwake ina zaidi ya miezi 9. Haitoki, wateja hawanunui, au mteja anakuja anaulizia, anaahidi, anasema atarudi na harudi tena. Sasa akaniambia kashatumia remedy imeshindikana. Nikamwambia katika familia yenu upande wa baba na mama nani ana mafanikio au wote mko hivyo? Akasema wote wako hivyo. Kwa hiyo nilichofanya nikamwambia utakapoingia period hakikisha wakati wa rangi ya wanawake, chukua kile kitambaa cha asubuhi kuanzia siku ya kwanza mpaka unapomaliza, koroga kwenye maji yako ya kuoga, oga. Damu ya hedhi ina nguvu sana ya kutengeneza chochote kilichoshindikana. Lakini kwa mtu ambaye labda roho yako huwa inasikia kichefuchefu usifanye. Lakini damu ya hedhi, kama umefanya biashara imeshindikana, umefanya kitu chochote imeshindikana, basi usikiliza video hii. Ya dada alichofanya kweli akanisikiliza, akaamua kuchukua kitambaa chake cha rangi, akaroweka kwenye maji ya kuoga asubuhi, akaoga. Mpendwa mtazamaji, ndani ya siku 2 ule mzigo umeweza kuuzwa wote. Na uzuri wa damu ya hedhi, mpendwa mtazamaji, unapokuwa na biashara ni siku hiyo hiyo ndani ya masaa 12. Ukiogea asubuhi utaona matokeo ndani ya masaa 12. Damu ya hedhi ina nguvu sana ya kutengeneza, ya kuumba kitu chochote kilichoshindikana, biashara yoyote iliyoshindikana. Kama wewe ni mwanaume labda unahangaika na biashara, unahangaika mipango yani haifanikiwi, funga roho yako, tumia rangi ya mke wako, rangi ya hedhi, nguvu ya hedhi. Chukua kile kitambaa, weka kidogo ndani ya maji yako ya kuoga, oga, halafu nenda kwenye biashara zako, nenda kwenye mipango yako. Baada ya masaa 12 nipigie simu. Utafanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Ni ndani ya masaa 12 siku hiyo hiyo utaona matokeo, mambo yataanza kufunguka, biashara zilikuwa ziendi zitafunguka, kila kitu kitaanza kukaa sawa. Hiyo ndio nguvu ya kutumia rangi ya hedhi. Mwanamke unapokuwa katika flow ya hedhi, hiyo damu ni dhahabu. Ni dhahabu. Iliweza kumuumba binadamu kuanzia yai mpaka akawa kiumbe kamili. Hiyo damu ina nguvu sana ya kuumba chochote, kuondoa laana yoyote, kukubalika popote, kufanya biashara yoyote. Damu ya hedhi ina nguvu ya kutengeneza vitu vilivyoshindikana. Unachotakiwa kufanya ni unapokuwa katika flow ya mwezi, mwanamke msaidie mume wako kama mipango yake imeshindikana, biashara hazitoki, oga wewe mwenyewe ama mwekee kidogo katika maji yake ya kuoga. Halafu nipe masaa 12, utaona matokeo. Matokeo ni mazuri sana. Mimi ninatumia home remedies, tiba za nyumbani unazozipata hapo hapo nyumbani kwako. Hiyo ndiyo nguvu ya damu ya hedhi. Matokeo ni ndani ya masaa 12 tu, biashara zilizoshindikana, kila kitu kilichoshindikana inaanza kufunguka, fedha zinaanza kuingia. Yaani ni fedha zinakutafuta wewe au zitafuti. Hiyo ndiyo nguvu ya kutumia rangi ya hedhi, damu inapokuwa na flow kila mwezi. Hiyo ni dhahabu kubwa sana kwa ajili ya kukuingizia mamilioni ya pesa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya uvimbe, chango, ugumba, PID sugu, UTI sugu, magonjwa sugu yote ya kizazi. Tunatibu Tunazo dawa za kushusha presha na kushusha sukari kwa muda wa mwezi mmoja, utakuwa unapima kila wiki, itaanza kushuka polepole. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka, kwa ajili ya presha, shinikizo la damu kuwa juu. Wakati mwingine presha inapokuwa juu sana inasababisha moyo kupanuka, inasababisha kiharusi, inasababisha mtu kuparalyze. Kwa hiyo ni vizuri sana uishusha presha kabla haijaleta madhara. Sukari inapokuwa juu sana ni vizuri sana uishushe kabla haijaleta madhara. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hatari kabisa, nimeshuhudia watu wakikatwa viungo. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, mtoto wa jicho, magonjwa, matatizo yote ya macho, macho kuwasha, allergy. Tunazo dawa za njia za hewa, dozi ya pumu, dozi ya asthma, mafua sugu, kikohozi na tonsils. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Na kwa wale ambao wanakuwa na biashara ambayo haitoki kabisa, basi tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara na kusafisha nuksi katika mwili wako. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi. Unampenda mpenzi lakini mkorofi hatulii. Tunakupatia dawa. Wakati mwingine anakuwa na maroho ambayo yamemuingia, tunakupatia dawa, mpenzi wako anarudi kawaida kabisa. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.